Kule nje. Mungu awabariki sana na kwaya zote ambazo mmeweza kumsifu Bwana. Mungu awabariki sana.
Amen.
Basi ninapenda kualika katika somo zuri ambalo Bwana ametuandalia linalotoka katika maandiko matakatifu. Haleluya.
Amen.
Na kwa hivyo somo letu la mchana wa leo lina kichwa kinachosema The Leading God, Mungu anayeongoza. Haleluya.
Amen.
Tukiwa tumedumu tumeketi, tuinamishe nyuso, tualike uwepo wa Bwana. Mungu mkuu mtakatifu, tuko tayari kusikia neno lako la uzima, neno la matumaini ulilotuandalia. Na kwa hivyo Bwana, tunamwalika Roho wako Mtakatifu ajuae kugusa mioyo yetu kupitia maneno yako, ajuae kutulinda tunaposikiliza neno lako, ajuae kutuongoza pia, akafanye yote kwa utukufu wako. Tunajikabidhi sasa, leta utulivu, ondoa uchovu na hila zote za shetani. Mwisho wa somo hili tukapate badiliko kwa kila atakayesikia, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anayeongoza. Mungu anajua namna ya kuongoza watu wake vizuri sana. God knows how to lead his people very, very well. Hallelujah.
Amen.
Na kwa hivyo leo nataka niwapitishe katika uzoefu ambao Mungu aliufanya wa kuongoza watu wake Israeli mpaka kuwafikisha mahali alihitaji kuwafikisha. Na kwa hivyo ninataka tuangalie huu tofauti wa huyu Mungu wa kuongoza na vile ambavyo sisi ambao tunapata dhamana ya kuwa viongozi wa kazi yake, viongozi wa TUCASA na kadhalika, tujipime, na tutakuja kuona siku zote Mungu ni kiongozi. Amen.
Amen.
Ni kiongozi. Taifa la Israeli aliliongoza kutoka katika nchi ya Misri. Haikuwa rahisi kutoka katika mikono ya Farao, lakini Mungu kwa sababu ni kiongozi aliwaongoza. Sasa sikiliza, niwapitishe katika mambo fulani hivi ili tuone kile ambacho Bwana anahitaji tujifunze mchana wa leo. Sikia rafiki yangu mpendwa, hebu punga mkono kama tutakwenda pamoja. Mungu akubariki sana. Baada ya wana wa Israeli kuruhusiwa kuanza safari ya kuelekea katika nchi ya Kanaani, nchi ambayo Bwana aliwaandalia watu wake. Baada ya kuanza safari, Mungu kupitia Musa, Moses, aliwaongoza wana wa Israeli, na kwa hivyo alikuwa ameandaa mipango ya kuwaongoza pale ambapo wangeshindwa kuongozeka. Mungu alijua na aliandaa. Mfano, alimwambia Musa, alimpa maagizo kwamba hawa watu wanapaswa kunitii, kuzishika amri zangu. Akampa maagizo mengi sana. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka, Kumbukumbu la Torati, akawasisitiza wasinisahau. Na Musa alikuwa mwaminifu, he was very faithful. Akawaeleza kwamba Mungu anasema msimsahau. Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 11, alitoa maelekezo, lakini akawa ameandaa mpango wa kuendelea kuwaongoza endapo watamwacha, endapo hawatamtii, endapo hawatashika sheria zake. Aliandaa mpango wa namna ya kuendelea kuwaongoza. Na mpango unaujua ni mpango gani? Ameueleza katika kitabu cha Nehemia sura ya 8, Yeremia sura ya kwanza mstari wa 8, anamwambia Musa, kama hawatafuata maagizo yangu, I will scatter among nations.
Nitawatawanya kwa mataifa. Na kwa hivyo tayari huyu kiongozi Mungu anaandaa mpango B ambao bado hujatokea. Endapo kama hawatanisikia, nitawaongoza kwa njia ya kuwatawanya. Haleluya! Sasa leo hii Mungu anapotuongoza, wakati tunaoongozwa tunaumia, tunafikiri kama Mungu aongozi tena, ametuacha. Nataka nikuambie mchana wa leo, he is still leading. Amen. Bado anaongoza. Bado anaongoza. Na kwa hivyo wakati ameandaa mpango huo, hawa watu wakaanza safari, na safari haikuwa rahisi. Biblia inasema umbali wa kutoka Misri kwenda Kanaani ambao ni Israeli ilikuwa ni mwendo tu wa siku chache. Lakini basi kuna mambo hapa katikati ambayo walikengeuka, na kwa hivyo Mungu akabadilisha mfumo wa kuwaongoza kila pale ambapo walikengeuka, kwa sababu sio haikuwa lengo lake kuwaongoza kwa namna aliyokusudia mwanzoni wanaporuhusu kitu kigeni. Kwa hiyo lazima na yeye atafute njia nyingine ya kuwaongoza, kwa sababu haikuwa mpango wake. Na kwa hivyo safari ikawa ndefu. Baada ya hapa katikati, wakati Musa aliondoka, wakaanza kujitengenezea sanamu, wakafikiri sasa wameachwa kuwa huru, wakaanza kuhangaika mambo yale ambayo Mungu hakuhitaji wayafanye, wakaanza kuyafanya. Na kwa hivyo Mungu akaona sasa ni wakati wa kutafuta namna nyingine ya kuwaongoza ili niweze kuwafikisha salama. Haleluya! Pale ambapo ninahitaji wafike, hata kama ni wawili, lakini kwa niaba ya Israeli wafike salama. Haleluya! Hata kama ni watano, lakini kwa niaba ya taifa la Israeli wafike salama. Na kwa hivyo akaruhusu wakafika sehemu inaitwa Seiri. Seiri walizunguka Seiri pale bila kumarch forward miaka 38 wako Seiri. Pale ndio wana wa Israeli, historia inaeleza, walispendi muda mrefu. Ni mpango wa Mungu kuwazungusha pale Seiri kwa miaka 38 akiwa anawashape. Haleluya! Ili wakitoka Seiri, hata kama ni wawili, haleluya, wakitoka Seiri kama wapige hatua ya kufika Kanaani. Na kweli miaka 38 na ile mingine wakaongoza walivyo, wakafika. Historia inaeleza wale walioanza safari kutoka Misri mpaka Kanaani, walioanza safari walikuwa ni wawili tu, na kufika, kuanza na kufika walikuwa wangapi? Alikuwa Joshua pamoja na Caleb. Wengi walizaliwa njiani waliofika, na bado Mungu akaendelea na utaratibu wake wa kuongoza. Bwana asifiwe. Walipofika hakuona kwamba tayari wamefika salama inatosha. Mungu akaendelea kuwaongoza kwa sababu Kanaani ilikuwa ni kielelezo cha Kanaani ya mbinguni, mahali ambapo hakuna dhambi, mahali ambapo Mungu anatukuzwa, mahali ambapo ni pasafi. Na kwa hivyo akaona hawa watu pamoja na kufika Kanaani ya hapa duniani, ni bado ninapaswa kuwashape kwa sababu hawajafika na kuwa vile ambavyo nilitaka. Kwa hivyo Mungu akaendelea kuongoza wakiwa pale wamefika hao waliofika. Alianzaje? Sasa sikiliza somo letu. Haleluya.
Amen.
Waliofika pale wakashindwa Kufuata na kutembea katika maelekezo ambayo Mungu aliwapatia tangu alipoanza safari kupitia Musa, ambaye Musa hakufika, Mungu aliruhusu akalala. Tunajua kisa vizuri. Na kwa hivyo wakaanza kufanya kitu kinaitwa uzinzi wa kiroho. Wakaanza kuabudu miungu tofauti na Mungu wa mbinguni. Wakati fulani wakaonekana wakina mama, ukisoma katika kitabu cha Ezekiel sura ya 8 mstari wa 14, wakina mama wakimlilia Mungu Tamuzi. Mungu akakumbuka plani B ya kuwaongoza ya kwamba msiponisikia I will scatter among nations, nitawatawanya katika mataifa. Akakumbuka plani B kwa sababu alishapanga kuwaongoza. Haleluya.
Amen.
Mungu ni kiongozi.
Amen.
Hebu mwambie jirani yako, Mungu ni kiongozi. Mungu ni kiongozi. Akawa ameandaa. Mungu ni kiongozi. Moja ya sifa kubwa ya kiongozi huyu, anaongoza mahali pasipoongozeka. Anaongoza watu wasioongozeka. Na kwa hivyo alipofika pale, sikiliza Biblia inavyosema rafiki, akamruhusu aliyekuwa mfalme wa Babeli, alikuwa anaitwa Nebukadneza. Huyu tu ni mwaka ule, Biblia inasema, historia inaeleza ni mwaka 605 kabla ya Kristo. Na huyu alishika tu madaraka baada ya baba yake alikuwa anaitwa Nabopolasa kufariki. Kwa hivyo huyu mtoto wake anaitwa huyu mtoto wake ambaye alikuwa anaitwa Nebukadneza, yeye akachukua nafasi, na kwa hivyo Mungu akamuongoza Nebukadneza. Bado Mungu anaongoza watu wake. Amen.
Amen.
Akamuongoza kwenda kuudhuru mji wa Yerusalemu, kwa sababu ameona hiyo ndiyo plani B ya kuongoza hawa watu kuhakikisha wanafika nilipokusudia. Haleluya.
Amen.
Maana aliahidi, na Mungu akiahidi yeye asemi uongo, sio mwanadamu aseme uongo. Aliahidi, niliwaeleza na tano. Na historia inaeleza, ukisoma katika kamusi yetu ya kanisa SDA Bible Dictionary, anaeleza kwamba umbali wa kutoka Babeli kwenda Yerusalem ulikuwa ni maili 800, ambao ukizikonvert kwa haraka haraka kwenye kilomita ni kama kilomita 1240. Kwa hiyo ni mbali, ni mbali sana. Kwa hivyo akaenda na jeshi lake, na alivyokwenda akauvamia mji wa Yerusalemu. Na alipovamia akafanya matukio yafuatayo. Alichukua baadhi ya wanafamilia wa kifalme. Ukisoma Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 36 mstari wa 2 hadi wa 7, lakini na Danieli 1:1 hadi 3, na Wafalme wa Kwanza 24 mstari wa kwanza hadi wa 2. Alichukua mateka katika uvamizi wa kwanza wapatao 3023. Hilo utalithibitisha kwenye Yeremia 52 mstari wa 28. Huo uvamizi wa kwanza Mungu akaruhusu, akafanya uharibifu, akachukua mateka, lakini pia akachukua vijana. Miongoni mwa mateka walikuwepo vijana wazuri wa sura, Bwana asifiwe sana, wenye nguvu, wasomi wanne ni miongoni mwa mateka ambao tunafahamu walikuwa Mishaeli, Anania na Azaria pamoja na Daniel.
Amen.
Akawapeleka Babeli. Huku nyuma Mungu akaruhusu pia atoe maelekezo. Wakati fulani kama wale watu wa Mungu wangeulizwa Mungu alikuwa fair, wangekataa. Lakini Mungu alikuwa anaongoza watu wake. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na anasema katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 11, anasema wakati wa adhabu akionekani ni kipindi cha kufurahisha kwa wale wanaoadhibiwa, lakini baadaye kinawapatia matunda. Jamani, Bwana asifiwe sana, ya amani wale waliozoeshwa nayo. Na kwa hivyo alitoa maelekezo. Haya maelekezo hayakufuatwa. Hayakufuata. Huyu Nebukadneza alitoa maelekezo pale, Hayakufuatwa, na kama matokeo akamruhusu tena Mfalme Nebukadneza kuja kuudhuru, kuuvamia mji wa Yerusalemu mara ya ngapi? Hii ilikuwa ni mwaka 597 BC, uvamizi wa pili. Mungu bado yuko anatawala. Jamani, Bwana asifiwe sana. Alipokuja tena mara ya pili, alimchukua Yekonia. Huyu Yekonia baada ya kufika mara ya kwanza, wakamchukua huyu Yehoyakimu. Alikuja akatawala mtoto wake anaitwa Yekonia. Sasa alimchukua Yekonia akiwa na askari 7,000 na nabii Ezekiel naye alimchukua na kumwacha Sedekia. Huyu Sedekia alikuwa ni mjomba wa huyu Yekonia. Ko akamwacha. Sasa Nebukadneza amepewa ile mandate na Mungu, haleluya.
Amen.
Wakati ni mtu asiyefaa, anaabudu miungu ya kipagani, lakini Mungu anampa mandate ya kupanga safu ya uongozi. Haleluya.
Amen.
Anamwambia, akamwacha huyu mjomba wa Yekonia ambaye alikuwa anaitwa Matania. Wao ndo wakambadilisha jina wakamuita Sedekia. Akamwacha pale, wakaenda na wale waliowachukua kwenda nao kule Babeli. Na Yekonia walienda naye na alifungwa Yekonia. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili 25 mstari 28 inaelekeza hivi. Na kwa hivyo yako maelekezo mengi yakawa ameyatoa kwa yule waliomuweka madarakani baada ya Mungu kumpatia hiyo mamlaka Mfalme Nebukadneza. Lakini tunaambiwa kuna maelekezo pia hayakufuata. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu bado alikuwa akiongoza watu wake. Akamruhusu Nebukadneza kuja kuudhuru mji wa Yerusalemu mara ya ngapi? Huu udhuru wa mara ya tatu ambao Mungu alikusudia kuwa wa mwisho haukuwa wa kawaida. Huu ilikuwa ni mwaka 800, ulikuwa ni mwaka 586 BC. Sasa historia inaeleza hivi, kulingana na kamusi ya Kanisa la Wasabato, anasema kwamba hawa waliokuja, askari waliojipanga kuja kuuvamia Yerusalemu kwa mara ya tatu, ni kana kwamba walikuwa wamejipanga kuonyesha hawa watu hawasikii, kwa hiyo twende tukiwa tumejifunga vizuri. Na kwa hivyo inasemekana hapa, anasema askari waliokuja walikuwa ni askari wengi sana, wakavunja kuta, wakaua watu zaidi ya 10,000. Na hapa wanaeleza historia imerekodi ya kwamba walianza safari kuanzia tarehe 15 Januari mwaka 588 BC na waliwasili baada ya miezi 30. Miezi mingapi?
30.
Julai 19, 586. Hii utaipata katika SDA Bible Dictionary. Na Sedekia alisafirishwa kwenda Babeli. Kwa hiyo walipokuja wakiwa na hasira, wakaua watu wengi sana, zaidi ya watu 10,000. Sedekia wakamtoboa macho, wakaua watoto mbele yake kabla ya kumtoboa macho, wakamchukua wakampeleka Babeli, umbali mkubwa, wakiwa wengine wamefungwa minyororo. Na unajua ni walking distance, walikuwa wanatembea. Hiyo ni safari ndefu sana. Na hata sasa kando kando ya mito ya Babeli, wale waliowachukua wanawakejeli, wanawaambia imbeni nyimbo mlizokuwa mnaimba kule Sayuni. Nafikiri tunafahamu katika kitabu cha Zaburi. Hawa kwa kujua kwamba wanatukejeli, na sasa walikuwa na utaratibu huo Sayuni, walikuwa wanaimbaga nyimbo hizo, wamezoea kuimba nyimbo za kumsifu Bwana wakiwa Yerusalemu kule Sayuni. Lakini saa hii wanawakejeli, imbeni zile nyimbo ambazo mmekuwa mkiziimba. Wakasema tuimbeje nyimbo hizi katika nchi ya ugenini? Nataka nikuambie rafiki yangu mpendwa, Mungu Alikuwa akiongoza watu wake. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo wakati anawapeleka ndipo akasema maneno hii aya katika kitabu cha Yeremia sura ile ya 29. Fungua Biblia yako rafiki. Wakati Mungu ameyaruhusu haya yote katika kitabu cha Yeremia sura, fungu la maandiko yetu matakatifu ambayo amesoma mchungaji, anasema maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimiziwa miaka 70, nitawajilia ninyi na kutimiza neno langu jema kwenu kwa kuwarudisha mahali hapa, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya. Haleluya! Kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mungu alikuwa bado akiongoza watu wake. Hawa watu wakafika wakati mji ule umeteketezwa, maelfu wamekufa, makumi elfu wameuawa, na wale wengine wenye nguvu wamewachukua kwenda kule Babeli utumwani. Na kwa sababu kule Babeli wale watu walikuwa wanaamini katika miungu. Kulikuwa na miungu miwili wanaiamini sana, Mungu Nebo na Mungu Bel, ambao habari zake zimeelezwa, majina ya Mungu utasoma katika kitabu cha Isaya sura ya 46. Na kwa hivyo kila aliyefika alipewa jina linalomsifu huyo Mungu. Ndio utasikia Belshaza, ni majina ambayo yalikuwa yanaonyesha wanamsifu Mungu huyo. Nebukadneza, Mungu Nebo na Mungu Bel walikuwa wanasifu, wote walibadilishwa majina, maana waliamini katika miungu ya kipagani. Yote haya Mungu alikuwa akiongoza watu wake. Haleluya! Na akawa ameweka mpango kwamba itakapotimia miaka 70 nitawarejesha. Na pia alipanga mpango hili niwarejeshe, mrejee vizuri. Jamani, semeni amina.
Amen.
Nitawarejesha pia kwa awamu, kama alivyowachukua kwa awamu, alivyoruhusu uvamizi wa awamu, ndio kule kukakaa vizuri, kukatulia. Na sasa hata ilipofika kuwarejesha, akawa amepanga mpango huo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni kiongozi. Mwambie jirani yako, Mungu ni kiongozi. Kubali uongozwe naye katika maisha yako. Amen. Akawa amepanga plani B. Asema sawa, miaka 70 katimia. Dunia kipindi hicho ilikuwa inatawaliwa, wakati anawachukua alikuwa anatawala Nebukadneza. Ufalme wake ukakoma, ukaja ufalme wa Medi na Wajemi. Mungu akaruhusu mfalme wa Uajemi anaitwa Koresh kutoa ruhusa, haleluya, ya kuwaruhusu, na alitoa hilo tangazo. Tangazo hilo lilipita kupitia nabii Yeremia. Kwa hiyo yule ndo alikuwa mfano wa Yohana Mbatizaji, haleluya, anayetangaza ukombozi kupitia Yesu Kristo. Na kwa hivyo huyu alikuwa anatangaza ukombozi wa kutoka katika nchi ya utumwa hapa duniani. Alikuwa ni kielelezo cha kumtangaza Yesu Kristo anayetutoa katika utumwa wa dhambi. Na kwa hivyo yule Koresh, mstari wa 7, kwa kuwarudi mwapata kustahimili. Bwana anawatendea kama wana. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo alipotoa ruhusa hiyo akavuta, alitangaza, lakini akaacha utawala wa Koreshi ukapita. Bado hawajaanza safari ya kurudi, bado alitoa muda. Biblia inasema mwaka wa 7 wa mfalme Artashasta ndio wakaruhusiwa, wakati Koreshi ameshatoka katika utawala, ndio wakaanza safari. Jamani, semeni amina, ya kurejea.
Na walivyokuja, Mungu aliwaleta warudi wajenge hekalu. Yako mambo ya msingi ambayo Mungu alikusudia, na kwa hivyo walikuwepo na manabii ambao Mungu aliwatumia kuwakumbusha wafanye ambacho walipaswa kufanya, ambao ndio dhumuni la kurejeshwa. Maana Mungu sasa imefika wasaa wa kuwafikisha mahali alitaka wafike. Haleluya! Na kwa hivyo akawaandaa watu wake. Ndivyo hivyo hivyo hata leo Mungu anapotuongoza ameandaa watu wake wadhaifu, pengine yawezekana kama mchungaji aliyesimama mbele yenu, wa kutukumbusha tunapoona kama tunarejeshwa, tufanye ambayo Mungu anataraji kuona tunayafanya. Amen. Alikuwepo nabii, ukisoma katika kitabu cha Ezra sura ya 5, alikuwepo nabii anaitwa Habakuki na Zakaria na Hagai, wakawakumbusha wajenge hekalu. Maana walipofika pale hekalu walipo, ndio wakaanza kusali kwenye nyumba za kusoma sheria, zilikuwa zinaitwa masinagogi, makanisa madogo madogo, na ni kana kwamba walikuwa sasa wametaka kuridhika, lakini hawa watu wa Mungu wakawakumbusha. Na kuanzia pale safari za kuanza kujenga hekalu, haleluya, zikaanza. Na mimi nataka niwatie moyo vijana wa TUCASA mlioko hapa, Mungu anawaongoza katika masomo yenu, katika chama chenu. Na mimi nawakumbusha, anahitaji mfike mahali alikusudia mfike salama, na ndiyo atakuwa kiongozi mzuri. Na kwa hivyo sasa, katika kuwaongoza, yako mazingira ambayo akiongoza mnaona ni kama vile haiko fair, bado anaongoza. Bwana asifiwe sana. Ni kweli ninatambua kuna watu hapa walianza kumtegemea Mungu na wanaona mambo yao yanaenda vizuri, lakini hapa katikati inawezekana ni ada, hapa katikati inawezekana ni mahusiano, hasa kwa wale walioko kwenye nafasi ya kufanya hivi, mambo hayakwenda vizuri, ni kana kwamba Mungu amewaacha. Ninataka kukutia moyo, Mungu bado anakuongoza. Haleluya! Hebu mwambie mwenzako, Mungu bado anakuongoza hata katika ile changamoto ngumu unayoipitia. Amini kwamba bado anakuongoza. Haleluya! Amini kwamba bado anakuongoza. Na mimi nimesimama kuwakumbusha na kuwatia moyo, na nia yake tufike katika Kanaani tukiwa wasafi. Maana Kanaani ya hapa duniani ilikuwa ni kivuli cha Kanaani ya mbinguni. Wakati kwaya ya SUA inakuja hapa, wakati wanakwenda kuimba wimbo ule wa Bwana Huniongoza ambao umeuimba hapa, nakwenda kutoa wito. Ninatambua tuko hapa wakati fulani tunafikiri kuna mahali tunapaswa na sisi kufanya namna fulani hivi ya kujiongoza. Tufanye utafiti, maana huyu Mungu ambaye tulikuwa tukimwamini kwamba yuko pamoja na sisi ni kama vile hatumuelewi vizuri. Maana sasa mazingira ninayopitia maumivu ni makali, ndio mazingira ambayo anaruhusu nipite, ninaumia sana. Na hata sasa nikitafakari naona kama akili yangu haiko sawa. Ninakutia moyo mchana wa leo, Mungu bado anakuongoza. Anakuongoza. Na ni kwa nini umefikia katika kipindi hicho? Ni mpango aliyouandaa kama plani B ya kuendelea kukuongoza kama matokeo akufikishe anapohitaji kufikisha. Nini kimesababisha? Yawezekana kuna kitu kimesababisha ukiwa njiani. Kama wale wa Israeli walipokuwa njiani wakashindwa kumsikiliza, kufuata maagizo, Mungu alijua hilo linaweza kutokea. Alikwisha andaa plani B ya kuwaongoza kwa kuwatawanya. Ni kweli inaumiza, lakini ndiyo Mungu aliandaa. Soma katika kitabu cha Waebrania, kabla kujaimba, katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 11. Sikiza neno la Bwana linavyosema, rafiki yangu mpendwa. Waebrania sura ya 11 mstari, Waebrania 12 mstari wa 11. Neno la Bwana linasema, kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha, bali cha huzuni, lakini baadaye huwaletea wao waliozoezeshwa nayo matunda ya haki yenye amani. Mchana wa leo, rafiki yangu mwanaTUCASA ulioko hapa, kile ambacho napitia kama adhabu ni kweli inaumiza, inaonekana sio kitu cha furaha, lakini nakutia moyo, kama ulimtegemea hapo nyuma Mungu na kuamini kuwa ndio anayeongoza maisha yako, bado anakuongoza, bado anakuongoza. Ninakutia moyo, jipe moyo, kuwa na moyo mkuu, amini, amini. Na naipenda sana Biblia. Biblia ina mahusia mengi sana yanayotueleza. Mfano, kuna fungu moja katika kitabu cha Petro wa pili, nafikiri sura ya pili kuanzia mstari wa 19 kama sitakuwa nimesahau, anaeleza mtumwa anapaswa kumtii na kuheshimu bwana wake, sio tu akiwa mpole na mzuri, hata akiwa mkali. Sema amina. Hali kadhalika kwa Mungu, hata kama tunaona amekuwa mkali, kwa sababu sisi ni watu wake, ni watumwa wake, tunapaswa kumtii na kumheshimu. Lolote analoliruhusu likatumiza sio kigezo cha sisi sasa kucompromise, kulegeza misimamo ile ya heshima ambazo tulifikiri tulikuwa tunampa kwa sababu ametutendea mambo mazuri, ameruhusu tuishi kwa furaha. Sasa hivi tunapitia vipindi vigumu. Ninakutia moyo, yuko kwenye plani B ya kukuongoza. Wewe unachotakiwa uamini yuko katika plani B. Tafakari njia zako. Ukiona kuna mambo hayaendi vizuri na wewe umekuwa ukimtaja taja, amini yuko plani B. Anakusaidia ili sasa mambo yako yaende vizuri, akufikishe alipokusudia kufika salama. Ninazungumza na vijana walioko hapa ambao wakati fulani wanaona wako kwenye nafasi ya Mungu kuwaonyesha mtu aliye sahihi katika maisha yao. Ninakutia moyo, Mungu hata katika hilo anawaongoza watu. Katika kitabu cha Yeremia sura ya 10 mstari wa 23 anasema uwezo wa kuelekeza hatua za mwanadamu hauko kwa mwanadamu. Kaa mkao wa kuongozwa naye. Wakati kwaya inaimba, karibu kwaya, wimbo ule uniongoza. Wakati wanaimba, utaimba kwa sauti ya chini, nahitaji kutoa wito. Na mchana wa leo tutaomba. Amen. Mungu ninatamani afundishe wanaTUCASA individually kujua na kuamini kwamba Mungu ndiye kiongozi wao. Haleluya. Katika kila jambo. Wasibabaishwe.
Amina.
Wasibabaishwe. Hilo ndilo tamanio la Mungu kuliona kwako wewe kijana ulioko hapa ambaye umeachwa huko mwenyewe, huna mtu anayekujali, unajihangaisha mwenyewe na maisha yako. Sikia, Mungu anataka ujue yeye ndiye kiongozi wako.
Uniongoze.
Wakati kwaya inaimba kwa sauti ya chini na kwenda kutoa wito, Ninahitaji kuita mtu fulani hapa utoke mbele. Unasema, nimepita katika kipindi kigumu kama mwanadamu, na sasa niko katika masomo, ninaona kabisa kibinadamu ni kama Mungu ameacha kuniongoza. Wakati fulani hata sasa akili yako unapoichunguza unaona haiko sawa kutokana na maumivu makali uliyoyapitia, na unasema, Bwana, hapa nilipofikia, usipojidhihirisha kwamba uko katika plani B ya kuniongoza, mimi ninaweza nikapata tamaa. Ninapita kipindi kigumu, ninahitaji uimarishe imani yangu kwa kunivusha salama. Kama yuko mtu wa namna hiyo hapa, asimame kwa miguu yake aje hapa, anasema lipo jambo ninahitaji Mungu ajidhihirishe, maana linanipa huzuni, linanipa machungu, ninamhitaji Bwana ajidhihirishe. Usilitaje, lakini Bwana analijua, analijua pengine zaidi unavyojua, na unahitaji Bwana aimarishe. Yawezekana alivyomtuma Hagai, Zekaria na Habakuki kuwakumbusha wanaorejeshwa nini yawapasayo kufanya. Na kwa hivyo yawezekana uko hapo, simama kwa miguu yako, njoo hapa. Una jambo gumu, kama sio jambo gumu usije, kama sio gumu sana usije. Na leo tunajikabidhi wote kwa Mungu. Kama sio gumu sana usije, usije hata kule nje. Kama sio gumu sana usije. Njoo, njoo kwa Yesu. Jambo gumu ambalo Bwana kibinadamu ninaona kama ni vile uongozi wako hauendelei, hauendelei. Ninatapatapa, ninafikiria kuna huku umekaa kimya, na hata sasa nimetanga mbali kwa jambo fulani, ninajihusisha na vitu ambavyo sio vizuri. Nasema Bwana, kumbe kunayo plani B. Wakati fulani plani B inaweza ikawa na machungu, lakini shida inakuja mimi kuijua na kuamini kuwa ni plani B. Ninakutia moyo, jifunze kumwamini Mungu. Kama umeamini ndiye kiongozi wako, atakuongoza salama, hatakuacha jangwani, atakuongoza siku zote. Aliwaongoza Wanaisraeli wakapitia machungu, lakini alikuwa bado akiwaongoza, alikuwa bado akiwaongoza. Ninakwenda kutoa wito wa pili, nakwenda kutoa wito wa pili, na hao nitakaowaita watasimama mbele. Unasema mahali ambapo umefikia, inawezekana ni katika afya, umefika katika critical point, umefika katika kiwango kigumu sana cha juu cha kutaabika. Yawezekana ni katika maisha yako, ni katika uhitaji fulani, umefika katika kiwango cha juu sana ambacho kinahitaji Mungu kujidhihirisha. Vinginevyo kama mwanadamu unakwenda kushinda. Hebu kama kuna mtu katikati yenu anasema anahitaji maombi special kwa mahali alipofika katika changamoto yake. Yuko mtu wa namna hiyo, iwe ni ugonjwa, umekuwa mgumu, umezunguka mahospitali mengi, wakati fulani hata umepewa siku tu. Maana madaktari siku hizi wanawapa watu siku, tena hawawaambii wao, wanawaambia wazazi wao, huyu ndani ya siku 10 mrudisheni nyumbani. Yawezekana uko hapa unapitia changamoto zinazofanana na hizo. Hebu sogea hapa mbele kama yuko mtu wa namna hiyo. Kama upo huko.
Biblia inasema hakuna mtu ajuaye mambo ya mwanadamu mwenzie isipokuwa roho ya Mungu. Bwana anahitaji kukuonyesha kwamba bado ni kiongozi wako, hakuna kiongozi mwingine, na kamwe hatalegeza msimamo wa kuongoza watu. Jipe moyo. Tunaishi kwa imani, si kwa kuona. Uwe na moyo mkuu. Kule nje yuko mtu fulani anahitaji ombi special. Rafiki yangu Pastor Emmanuel, tunakwenda kuomba leo. Karibu, karibu. Asante sana kuhani, asante sana kuhani, asante sana kuhani, asante sana. Bwana asifiwe. Tunaingia katika maombi. Bado njoo rafiki. Ni tunapoingia katika maombi, kila mmoja ataomba kimoyomoyo. Mweleze Mungu ukweli wako, hasa ukilinganisha na somo la leo. Mwambie Bwana anajua katika mazingira ambayo aliruhusu upite, anajua kwamba uliumia, na wewe hata sasa hayo maumivu yamekuletea shida ambazo zimeleta athari kubwa katika afya yako, pengine ya akili, ya kiroho na kadhalika. Bwana alikuwa bado akikuongoza, ila pengine kwa kukosa macho ya kiroho, pengine tuliona ni kana kwamba Mungu sasa mimi amekaa kimya. Lakini nataka niwaambie, Mungu aliporuhusu tuishi, anazo plani B za kuendelea kutuongoza. Ila plani B nyingi hatuzielewi kwa sababu kifuniko chake sio kifuniko kinachoeleweka. Nyingine zimefunikwa kwenye maumivu magumu, nyingine zimefunikwa katika mashaka, nyingine zimefunikwa katika vifuniko vigumu sana. Ni ngumu kuvielewa kwa sababu tunaona ni kama vile vinatuumiza. Lakini kutie moyo, ukiwa umekubali kuongozwa na Bwana, machungu yote yanapaswa sionekane kwako. Amen. Jambo lolote ambalo sio zuri, ukiwa umeamini Bwana ndiye anayekuongoza, usiliruhusu. Na nikumbushe tu, Bwana na Roho Bwana anikumbusha mafungu mawili, utayakumbuka na tunapoingia katika maombi. Katika kitabu kile cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 61 ameeleza pale mambo ambayo hayapaswi kuonekana kwako. Yameorodheshwa pale. Machungu. Mimi ninajua kuna watu tunapita katika vipindi machungu ni makali. Inahitaji Mungu atusaidie ndio yaondoke, vinginevyo yataendelea tu. Lakini pia kuna hali fulani unaipitia, mwili unakuambia umpe nafasi. Kuna mazingira Mungu anaruhusu tunakuwa tunajikuta tunashikwa na hasira kali sana. Mwili unatuambia fikiri kuwa na kisasi, jitahidi, usikubali, jitetee, kuwa na hamu ya kufanya hili na lile. Wengine sasa hiyo hamu inawasukuma wanaenda kufanya siyofanya. Hilo tutasoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 7 mstari wa 11. Inaeleza huzuni inapotia bidii kama hii ndani yetu, kuna mambo ambayo mwili unasema uyaruhusu. Hofu inakwambia naam, hofu, kukasirika, kujitahidi, kujitetea, kuwa na kisasi. Lakini leo Bwana ametukumbusha katika hayo ni plani B ya kutuongoza. Jamani, semeni amina. Kila jicho likiwa limefungwa, kila jicho likiwa limefungwa, lakini wale pia ambao wataweza kupiga magoti kama mazingira yanaruhusu, tutapiga magoti, lakini wale wengine tutasimama kwa uhali wote wa unyenyekevu. Rafiki yangu Pastor Rajabu, tutakwenda kukabidhi maombi special kwa hili kundi. Bwana anajua mambo yanayowasibu zaidi ya unavyojua, na kwa hivyo ikimpendeza Bwana aimarishe imani zao kwa kukutana nayo na kuwaonyesha kwamba alikuwa akiwaongoza bado. Lakini na mimi pia nitakabidhi mkutano.
Kila mmoja amimine moyo wake, mwambie Yesu bado hajaacha kukuongoza. Amen. Jipe moyo, tuombe. Karibu Pastor.
Tuombe. Baba yangu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa somo hili zuri ya kwamba wewe ndiye ambaye unatuongoza, na hakika ni kweli ukituongoza tuko salama. Na mimi ninakusihi Bwana, utuongoze siku zote za maisha yetu, hata pale ambapo Bwana unaona tunaanguka, endelea kuwa pamoja nasi, utuimarishe, utuongoze katika njia yako iliyo sahihi. Bwana, tazama mkutano huu, wito umetoka hapa na karibu wote wamesimama, wameitikia wito huu. Hii ni udhihirisho kwamba wanaliheshimu jina lako, wanakupenda na wanatambua ya kwamba kwako wewe ndiyo kimbilio.
Amen. Amen. Amen.
Na wanapoleta haja zao, wewe unasikia, unajibu sawasawa na mapenzi yako katika utukufu wa jina lako. Na Bwana, mimi ninawaweka mikononi mwako, nikiomba uimarishe imani zao, nikiomba uwashikilie mkono Bwana. Hawa ni vijana wanapitia changamoto nyingi nyingi, nyingine ni aibu kuzisimulia public, lakini ninakusihi Bwana, kama kuna mmoja hapa ambaye amekata tamaa kabisa, mchana huu wa leo mshike mkono.
Amen.
Naomba umshike mkono, umsamehe, umhakikishie kwa Roho wako Mtakatifu kuwa umemsamehe, na Bwana umuongoze siku zote za maisha yake.
Amen.
Haijalishi anapitia machungu ya namna gani, yawe ni ya mahusiano, yawe ni ya kifamilia, yawe ni ya kimasomo, yawe ni ada ama ni magonjwa, Bwana nakusihi, chukua hiyo mizigo yote, mpatie pumziko kamili katika utukufu wa jina lako. Mtakase ufahamu wake, ponya afya yake ya akili, akutazame wewe Mungu wetu. Ninakusihi Bwana kwa haya machache na mengine ambayo yanaendelea kuombwa na ambayo mtumishi wako atayaomba, uyasikie na uyajibu sana mapenzi yako katika jina la Yesu, amina.
Mtakatifu, watoto wako wanamimina mioyo yao. Sikio lako halijaacha kusikia kilio cha watoto wako. Na kwa hivyo Bwana, kwa namna ya pekee umetukumbusha, bado unaendelea kutuongoza. Na Bwana, leo na sisi tunakuja mbele zako tukiomba utusamehe. Wakati fulani ulipotumia plani B, sisi tulishindwa kujua, tukafikiri umetuacha, tukaenda mbali na tukaishi maisha ya kuwa mbali muda mrefu. Lakini kupitia somo la leo, plani B ulitumia kwa wana wa Israeli, hatimaye ukapata wa kurejesha, wakarejea, wakajenga hekalu lako, mahali ambapo utakaa nao, utaweka makao yao kama kielelezo cha kukaa na watu wako mbinguni, na wewe ukiwa katikati yao. Mungu wa mbinguni, ninaleta wanafunzi hawa TUCASA, wanakupenda sana, na wakati fulani Bwana leo wametamka, na wako kati yao baadhi ambao wamekuja hapa wakikiri mbele ya umati huu na mbele yetu sisi Bwana tulio wadogo, ya kwamba wanahitaji msaada maalumu.
Kile wanachokipitia. Mungu wa mbinguni, imarisha imani zao kwa kuwaweka huru sawasawa na mapenzi yako. Kama plani B bado haijaisha, wapatie furaha na kuamini kwamba bado uko unawaongoza. Watie moyo, wapatie nguvu katika dhiki wanaopitia, wajawe na furaha, maana tumaini ni hakika. Asante Yesu, kwa sababu utaendelea kutusogeza karibu nawe. Roho wako mwema ataendelea kutukumbusha kila leo kuamini kwamba wewe uko unatuongoza. Naomba Bwana, tusiangalie pembeni, tujipe moyo, tusidharau pale ambapo unatumia plani B eti kwa sababu tunaumia. Tusaidie Mungu, tuthibitishe, tuongoze. Tunajikabidhi sasa, tunakabidhi mkutano huu. Kuwa pamoja nasi, tukumbatie Bwana kwa jina la Yesu, amen. Mungu awabariki sana.